Siku moja nilikuwa nabishana na mzungu mmoja, anasema unajua Waafrika mnaabudu tofauti. Nikasema ulitaka tuabuduje? Oh, mnacheza sana, hata kama msimame. Nikamwambia wewe aliyekwambia si wanajeshi nani? Sisi tunamwabudu Mungu. Yeye anataka msimame tu Baba Mungu Baba. Nikamwambia wewe mlitutesa mwanzoni kwa sababu ufahamu wetu ulikuwa mdogo. Mlitaka tuabudishe watu kwa toni yenu ya kizungu. Ndio maana wachungaji zamani walikuwa wanateseka, wanaenda mpaka chuoni kusomea sauti ya kizungu. Yaani akifika hapa anasema wewe Mnyakyusa na wapi na wapi? Twanga Kinyakyusa chako na liturugia. Twanga wewe Kisukuma chako na liturugia. Yaani unataka uimbe kama wazungu wapi na wapi? Mwanzoni tulijitahidi kuongoza liturujia kizunguzungu. Tukaongoza kizunguzungu, mambo yakaanza kutushinda taratibu, taratibu, taratibu. Saizi tumesharudi kwenye undengereko wetu, kwenye nani wetu, kwenye mwigizaji siku zote uchoka. Nikamwambia yule mzungu, sikilia, ngoja nikwambie jambo moja. Sisi Waafrika ni watu wa emotion. Sisi Waafrika ni watu wa nini? Wa misisimuko, watu wa emotion. Ndio maana Mwafrika hata kila ye kwake ni muziki. Anakata ugali ukata yani kula kwenyewe anacheza. Sasa Sembusa akiwa kanisani ndio mwambie akae hivi. Kama kutembea njiani tu kwenyewe na anatembea huko. Kama kutembea kwenyewe miondoko yake, mara utafikiri kachoma msumari na tetenasi, mara utafikiri sikafanyaje, yani miondoko yetu yote iko tofauti. Sasa Sembusa nataka tuabudu kama wazungu, tutaweza? Hatuwezi. Mungu anasikia raha anapoona Wamasai wanaruka juu, wanamsifu wanaruka juu. Anasikia raha anapoona Wanyakyusa wana namna wanavyocheza, anashangaa wanakanyaga, wanakanyaga. Anasikia raha kwamba hawa ndio niliumba watu tofauti tofauti. Amen. Kwa hiyo kila mmoja Mungu amekupa udhaifu fulani na amekupa uimara fulani, ili mahali ulipo dhaifu uwategemee walio na nguvu, mahali walipo dhaifu wakutegemee mwenye nguvu. Maana yake kila mmoja lazima mtegemee mwenzake. Kila mmoja. Dai wewe ni sijui bouncer tu top. Wewe angalia tu hata kwenye familia. Mama kuna mambo ambayo amekwama. Mimi nikwambia akikosekana mama nyumbani, watoto wanajua umefika wakati wa kula ugali na mtindi. Kwa sababu mimi naona tabu ya kukata vitunguu, nyanya, sanga, maziwa. Nimewapendelea sana na parachichi pembeni. Kwa sababu yani sisi wanaume tumenyimwa budget. Yani budget inatushinda mno. Unaweza ukatumia pesa nyingi kwenye mlo wa siku. Maana unawaza kupika, unawaza kusonga ugali, unawaza hey, wote twende, oga, vaa, twende. Unavipeleka vyote hoteli, sio kwamba umependa kuvitoa out. Budget ya pale nyumbani imekushinda, ya kununua vitunguu, kukatakata nyanya, mafuta. Hey, oga wote, vaa, twende. Kama una gari unavisombelea umo kwenye gari, hey. Peleka hotelini, agiza chochote, vitinda mambo. Mwenye ofisi hayupo. Ndio maana mama, ukitaka vyombo vitumike vingi ulivyorundika kwenye kabati, safiri. Utakaporudi utalikuta kabati jeupe. Unaweza ukafikiri umeibiwa, kwamba vyombo vyote vimeenda wapi? Vimeenda wapi? We anza kukusanya na kuviosha upya virudi, kwa sababu jamaa anataka kuna nini, vinachukuliwa vingine vinawekwa, vile vingine kufua naona tabu, anachukua vingine, kusafisha hivyo anachukua vingine vya. Kila mtu na taaluma yake, kila mtu na ujuzi wake, kila mtu na nguvu. Kuna maeneo ambayo yuko vizuri. Naomba katika jina la Yesu ukemee ubinafsi.
Sababu hata wewe kuna watu watakutegemea, hata wewe kuna watu watahitaji msaada wako, na wewe pia utahitaji msaada wa wengine. Ubinafsi. Kwa hiyo usipothamini wengine, mambo yatakushinda na umoja utakosekana kanisani, kwa sababu kila mmoja atajiona yeye ni yeye. Yaani wazee wa kanisa watajiona wao ndio bora kuliko Wakristo wengine. Wanakwaya nao watajiona bora kuliko wengine. Kwaya kuu watajiona wao ndio wenye kanisa kuliko tukwaya twingine. Sijui nani watajiona wao ni wao kuliko. Tutafika kweli? Kama hakuna mtu anayethamini wenzake, umoja wetu utakuwepo kweli? Ndio maana nenda makanisa mengine unakuta semina kama hivi inaendelea, kwaya kuu iko mahali hapo hapo kanisani wanaendelea do re mi so, do re mi so ra ti da. Ni hapa mmekazana haleluya. Wao kule Yesu alipokwenda kwenda. Kanisa hilo hilo lililo limeandaa semina, kanisa hilo hilo kwaya ziko kule. Mpaka kiongozi wao anakuja mpaka kwa fundi mitambo. Punguza sauti, inaingiliana na mazoezi ya kwaya. Yaani wapunguze sauti ya mhubiri, ya waimbaji walio kwenye semina, msidisturb mazoezi yao kule. Hawa ni kanisa moja. Unakuta kule kwaya kuu wanaendelea, kwaya ya vijana na yote upande mwingine, sijui ile lako upande, mpaka unajiuliza mchungaji, una makanisa mangapi hapa? Ulipotangaza kwamba tutakuwa na semina kanisani, uliwatangazia kina nani? Mwisho unajikuta kumbe kama ukilipeleka hilo kanisa maabara ukalipime, unagundua lina makanisa mengi yenye majina tofauti tofauti, ila yote yanasali kwenye jengo moja, maana walisaidiana kuchangia ujenzi. Unamkuta mwenyekiti wa kwaya ana nguvu kuliko mchungaji. Mwenyekiti wa vijana ni powerful kuliko mchungaji. Sio nani, mwisho mchungaji amekosa watu, maana wote wamegawana huko. Huyu kagawana watu wa 20, huyu kagawana watu ngapi? Mchungaji mwisho hana watu. Hata akisema jamani tufanye hiki, mwenyekiti anasema achana na mchungaji, tunafanya 1 2 3. Na wanamtii mwenyekiti wao kuliko mchungaji wao. Yaani mwenyekiti anasahau kwamba kwaya anayoongoza ni Wakristo wa mtu. Anashindwa kuelewa kwamba vijana naongoza mwenyekiti ni washarika wa mtu, na yeye kawekwa pale awe jicho la mchungaji kwenye kulitunza kundi dogo. Ndio maana tumegawa makundi makundi madogo ili iwe rahisi kuyatunza, lakini kiongozi mkuu ni huyu. Mwisho mnajikuta kanisa halina umoja, wana utawala wa kambale, kila mmoja mbabe. Hata kakambale kakiwa hapa kanaliambia kubwa pisha pisha. Waangalie kambale wakiwa kwenye maji, kila mmoja pisha pisha, ni pisha. Kengine kadogo na tundevu twake pisha, kubwa nalo linasema pisha pisha pisha. Kwa hakuna anayemsikiliza mwenzake, kila mmoja pisha pisha pisha. Sasa kanisa likiwa na utawala wa kambale haliwezi kwenda popote, maana kila mmoja ana ndevu. Mwangalie jirani yako, mwambie umekata au bado zipo.